Kila anayetamani kufanya kazi nje ya nchi huwa na ndoto ya kujikuza, hata kusaidia familia kujikwamua kimaisha. Wengi wakisafiri nchi za Uarabuni kwa ajili ya kusaka kipato zaidi. Diana Chepkemoi alipofunga safari kuelekea Saudi Arabia, alikuwa na matumaini kuwa ndiyo mwanzo wa mafanikio maishani.
Miss Diana Chepkemoi. I left Kenya to go to Saudi Arabia just with the hope I'll get maybe a better life afterwards. But mine is just to say, if I can just be honest, mine was just a tip of the iceberg. Watu wanateseka huko. People are suffering there.
Hata hivyo, juhudi zake za kuchimba riziki Uarabuni ziligeuka na kuwa majonzi zaidi.
Friends are suffering there. It's just that mine nilipata that voice, nilipata support venye niliongea. But people are suffering there, and I'm just pleading with the government, just please do something.
Sorry.
People there are mentally tortured, psychologically tortured, and it's not fair. And it's a shame being told there's nothing you can do, there's nothing your government can do. I have power against your government.
Diana ambaye aliwasili nchini akitokea Saudi Arabia alilakiwa na familia yake akiwemo mama yake.
I'm so grateful this afternoon that Diana is back. I'm so grateful. I have extra, I can't explain my happiness is.
Chepkemoi aligonga vichwa vya wengi mtandaoni baada ya picha zake kuonekana amedhoofika kiafya kusambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Diana is here. She's arrived safe and sound, though she's looking weak and tired. But we thank God. And I want also to thank the people who are concerned for her rescue. I know it has not been very easy. This is a reflection of the many others who are not here, the many others who are in the Middle East and many other countries of the same.
Nikiripotia Mwanga wa Ebru, mimi ni Ode Francis.